Vita ya maneno imezuka kati ya waigizaji JB pamoja na SteveNyerere. Unafahamu hawa ni waigizaji wa muda na wana heshima zao, unaona eh? Sasa kilichopelekea malumbano haya ni baada ya kutofautiana, kwa sababu unafahamu kuwa SteveNyerere yeye ni ambassador ama anafanya kazi na Swahili Flix. Swahili Flix hawa ni wanunuzi, lakini vile vile ni wasambazaji wa kazi za sanaa ambao wamejitokeza kuja hapa Tanzania kuisupport BongoMovie. Lakini JB yeye anafanya kazi na MPTV. Hawa nao pia wanafanya kazi kama Swahili Flix, kwa maana ya kwamba wananunua na kusambaza kazi za wasanii wa movie kutoka hapa Tanzania. Umezungumzia swala la Wema Sepetu, nakumbuka walitambulishwa kwa mara ya kwanza siku ambapo walinunua movie ya Wema na ikawa inapatikana kwenye application yao. Tulienda kwenye ile press, au sio? So kumekuwa kuna mgongano hapa, kila mtu anajaribu kutetea biashara yake ambapo imepelekea waweze kupishana kauli. Sasa Steve alianza yeye mwenyewe kuposti kwenye Instagram yake, ameweka logo ya Swahili Flix alafu akaandika, mimi binafsi napenda soko la ushindani, lakini ushindani wenye tija. Nimesikia kuna kampuni nyingine imekuja kushindana na Swahili, nikajikuta na cheka. Niseme tu yaje mengi sana, lakini yahakikishe wasanii wanafaidika. Na nyie wasanii hakikisheni mnafaidika kutokana na kazi zenu, sio kupiga picha na mwekezaji kuwasifia alafu baadaye mseme tumetumiwa. No, Swahili imefanya soko la filamu kurudi, lakini kikubwa zaidi kufungua milango kwa kila msanii. Swahili ina ndoto na kila njia ya kuhakikisha sanaa yetu inafika mbali. Swahili imekuja kwa kasi kutokana na ubunifu na kujikita zaidi kwenye sinema. Na wasihi wawekezaji wapya msifanye kuwa chombo cha msanii mmoja tu anayejinufaisha mwenyewe kwa roho mbaya yake. Tuna wasanii wadogo wanafanya vizuri sana, wapeni nafasi kama walivyofanya Swahili. Fungueni milango kama walivyofanya Swahili. Kuweni wabunifu kama walivyofanya Swahili. Kikubwa hakikisheni mnachukua kazi bora na sio bora kazi kama wanavyofanya Swahili. Fungua milango na wenzako waingie ndani. Alafu wakamalizia kwa kucheka hapa chini. Sasa kwa tafsiri ya nilichokielewa hiki ambacho amekiandika SteveNyerere ni kwamba anamponda JB kwamba yeye na app yake wamekuwa kama wanabana hivi, wamekuwa na roho mbaya ya kuwakazia wasanii wengine, na JB ni kama anaitumia hii MPTV kujinufaisha yeye mwenyewe. Na hii nimeipata kwa baada ya Steve kuja kuweka post ya pili, ambapo kwenye hii ya pili ameposti picha ya JB alafu akaandika, siku ukijua majukumu yako kutokana na umri wako, basi nadhani utakuwa umejiandalia pepo la uhakika sana. Wewe kwangu ni bora sana. Unapotaja waigizaji wazuri, hatuwezi kusema JB hayumo, tutakuwa tunamdanganya shetani. Lakini tunapotajiwa msanii mzee mwenye roho mbaya, napo hatuwezi kukuruka. Napo hatuwezi kukuruka, tutakuwa tunamdanganya shetani pia. Siku ukikubali ni kupeleke kwenye maombi, nadhani utakuwa bora kuliko ulivyo sasa, akamtagi JB. Akaendelea na kukumbusha tu, kuna vijana wengi wanakuangalia wewe na wanakutegemea wewe kwa kila jambo kupitia sanaa yako. Hakuna kitu kizuri duniani kama kustaafu huku una heshima yako. Ungekuwa serikalini kwa umri ulionao miaka 76 ulitakiwa kuwa umestaafu, lakini kwa kuwa sanaa inasema kustaafu kwako ni kifo, basi hamna namna. Yapita muda, tasnia imekosa msambazaji wa kazi zetu. Ukiangalia wengi walidata kwa kuwa walikuwa na kazi ndani, lakini msambazaji hakuna. Njaa ilikuwa kali sana, hata matukio ya ajabu yalizidi kwa kuwa vijana walikuwa na msongamano wa mawazo. Kodi za nyumba, milo mitatu, ada za shule na hata hela ya kujimwamba fai tulikuwa hatuna. Nikatumia fursa ya kutafuta msambazaji, lakini msambazaji huyu alikuja kwa njia tofauti. Mimi kwangu niliona ni njia ya kumuokoa msanii. Leo kila kona ni Swahili, Swahili, Swahili. Nikafungua milango hata kwa wale wabaya wangu kuwaambia kuna Swahili, nao walikuja na kufanya biashara. Sasa hivi unapotaja Swahili unataja maisha ya watu. Mimi kwangu nafurahia hilo. Wewe JB, imekuja kampuni kama Swahili, tena ilianza kabla ya Swahili, umewavuruga wewe, ukafungua milango. Jamaa akafirisika akarudi kwao Malawi. Juzi jamaa akarudi tena, ana shida na wasanii wakubwa, wadogo na wakongwe. Wamekuomba mpaka namba zao, unasema huna. Na kushauri fungua milango kaka, vijana wapeleke kazi zao kama mie nilivyofanya kwa Swahili ndugu yangu. Sasa baada ya Steve kuweka shutuma zote hizo kumshutumu JB, JB akashindwa kukaa kimya, ameweza kujibu hilo kwenye akaunti yake ya Instagram, na hapa ameposti picha ambayo inamuonesha yeye na SteveNyerere, alafu akaandika tu kwa kifupi, naona posti zako Steve, lakini nataka nikuambie kitu kimoja. MPTV ni kubwa mno kama zilivyo picha zetu. Wewe na kampuni yako bado watoto sana, hutaweza. Sipendagi malumbano na sijawahi posti vitu vya namna hii.
Mnisamee wadau wangu, ila naona bwana mdogo anavuka mipaka. Sasa baada ya kujibizana hivyo, Rami Girls ambaye vile vile ni muigizaji wa BongoMovie akaja tu hapa aka comment kwa JB akasema, busara zenu tunazitegemea sana, kampuni zenu mnazoziendesha na kuzisifu bado hazijarudisha ajira za wasanii na waandaaji waliopotea mtaani, tunyamazeni. Akawatagi Steve Nyerere pamoja na JB. Kwa hivyo hayo ni majibizano ambayo yanaendelea mtandaoni kati ya JB na Steve Nyerere. Steve anamshutumu JB kwamba amekuwa na ubinafsi ama umimi wa kampuni yake ambayo anafanya nao kazi, amekuwa ni kama anajipendelea yeye tu na anawanyima fursa wasanii wengine. Na kwenye posti ya pili anamshutumu kwamba JB kuna muda kampuni yake ilikuwa inataka kufanya kazi na baadhi ya wasanii wakongwe pamoja na wachanga, na wakamuomba JB namba, lakini JB akaweka uzibe kwamba namba zao hana. So Steve anamshutumu JB kwamba amekuwa ni mtu ambaye design kama analeta fitna za kuwafitini wasanii wengine wasifanikiwe, na ndio maana kwenye post ya pili anasema kwamba tukitaja wasanii wenye roho mbaya, tukikuacha wewe shetani atatushangaa. Unaona JB naye amekuja kumjibu huko, lakini JB hajajibu kama Steve ambavyo ameandika magazeti mawili haya makubwa.
Ni vita kama ulivyosema mwanzoni, ni vita kwelikweli, na tunaona Steve Nyerere akimshambulia JB na JB pia amemjibu japo kwa ufupi sana. Lakini mimi nimeona comment ya Rami yeye, ambacho nimekielewa pale ni kwamba hizi kampuni zote mbili japokuwa wanajisifu, lakini bado hazijaweza kuifanya sanaa muone kufika kule ambapo pengine mategemeo ya watu wengi wangependa kuona sanaa inafika mbali. Yaani bado wasanii hawakunufaika kupitia hizi kampuni mbili zote. Kwa hiyo ukiangalia pia kwa upande wa pili, ni kweli bado kuna kazi kubwa kabisa ambapo MPTV inabidi wafanye, Swahili pia kwa upande wao inabidi wafanye ili kuweza kuisaidia sanaa kufika mbali. Na kipindi zinakuja walisema kwamba zimekuja kukomboa sasa sanaa na wasanii wake kwa ujumla, na tunaona kabisa BongoMovie imeyumba sana hapa katikati. Kwa hiyo uwepo wa Swahili Flix lakini pia MPTV, watu wakasema pengine zinakuja kuisukuma sanaa mbele, na tumeona wasanii kazi zao zikiingia kule na vitu kama hivyo. Lakini nilikuwa sijui sasa Steve anasema kwamba kuna wasanii ambao JB anawabania kwenye MPTV, lakini pia JB na yeye kwa upande wake amemjibu Steve Nyerere. Kwa upande mwingine naona haya majibishano yao yanaweza kuleta matokeo chanya. Kwa sababu gani? Tukiangalia katika upande wa muziki, muziki una ushindani sana. Kuna makundi mengi, kila mtu anakuwa ni bora kuliko mwenzake, watu wanashindana. So labda hii waichukue sasa kwa upande wa faida kibiashara. Umeona, kwa sababu kila mmoja anajiona ni bora kwake. Swahili Steve anasema wao ni bora, lakini pia kwa upande wa JB yeye japokuwa hajajisifu sana, lakini pia kwa mujibu wa Steve anasema kwamba amekuwa akibania wasanii. Kwa hiyo nadhani labda wakiacha kuingia katika bifu nzito za kusemana, sasa waichukue hii kwa upande wa kibiashara kwenye kushindana kuinua sanaa. Yaani kuwa na ushindani. Mimi napenda. Yaani sikatai kuona labda kuna ushindani wa hii MPTV, Swahili Flix, lakini pia app ya Wema, kuweka ushindani kwenye kazi sasa. Yaani ile kama ni bifu, ile bifu katika kazi, kama ni ushindani kwenye kazi, lakini sio tu majungu mtandaoni alafu inaishia hapo huko mtaani watu hawasalimiani. Lakini waichukue hii sasa waitie katika nafasi ya kufanya kazi. Umeona, kwa sababu tumeshuhudia katika sanaa ya muziki, yani Bongo Flava, kuna ushindani, na pia inakuwa inasogea mbele. Kuna label nyingi sasa hivi zipo, watu wanapambana, kila mtu anakuwa anajisukuma kwa upande wake kushindana ili kufanikiwa, muziki unakuwa unakuwa. Kwa hiyo katika sanaa sasa waichukue hii kwenye ushindani wa kibiashara, isiishie tu mtandaoni. Maana ukipitia posti za Steve mpaka sasa hivi anamshambulia sana JB. Umeona, bado anamshambulia, yeye anampiga vijembe na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukiangalia pia nilikuwa napitia baadhi ya maoni ya watu, anasema kwamba Steve anakosea kumshambulia JB kwa sababu amemzidi kila kitu kisanaa, wanasema amemzidi kiumri, lakini pia hata hekima. Baadhi ya mashabiki hawajapenda kuona Steve Nyerere akimshambulia JB. So hatuwezi kujua before kupost hizi posti walikuwa wanasumbuana vipi huko nyuma, au bifu lao likoje, au kuzinguana kwao kukoje. Ndio maana amekuwa na ujasiri wa kumposti na kumzungumza moja kwa moja, hakumficha. Lakini kikubwa mimi ningesema kama hivyo, waichukue hii kibiashara. Kama ni bifu iliyo kibiashara, kusukuma sanaa ya filamu mbele.
Well, sawa, lakini mimi ninachoweza kuongea ni kwamba itachukua muda sana, muda tena sio mdogo, mrefu sana, kwa hivi ambavyo wanaviota wasanii wa BongoMovie kutimia. Kwa sababu moja, wasanii wa BongoMovie wamekuwa na matabaka, yani hautakuta wasanii wote wakaivana wakawa kitu kimoja. Nakumbuka kipindi ambapo SteveNyerere alikuwa rais wa BongoMovie, wapo wasanii ambao walikuwa wanamsupport, hawa ambao wapo kwenye tasnia moja, na wengine wakawa wamsupport. Unaona? Yani Steve alikuwa ni rais ambao ana wasanii wake tu ambao wanamkubali. Kuna kikundi kingine cha wasanii hakimkubali. Ikafika kipindi wakaamua kumvua urais wa BongoMovie, sijui akampa nani mwingine. Kumekuwa kuna hizo tabia, na naweza kusema imetokana kwa sababu gani? Kwa watu ambao wamefuatilia sanaa ya Bongo, wasanii wengi ambao tunaona sasa hivi wametokea kwenye makundi. Unaona, sijui utasikia alikuwa kundi la Kaole, huyu sijui alikuwa kundi la Chuzi, sijui kundi gani. Hii kujiona kwamba kundi letu sisi ni bora, wale huyu ni msanii kutoka kundi fulani, nadhani imewatengenezea sumu ile ambayo mpaka sasa hivi wanakuwa nayo. Na kuna wasanii wengine hawajapita kwenye makundi. Msanii mwingine tu kwa sababu ni mrembo nini akapata shavu, akaonekana kwenye movie, akatoboa. Wasanii hawa ambao wamesota wanakunja, hawamkubali ile wana ametoka juzi tu, hata hatumjui katokea wapi, hajasota wala nini, wanatengeneza chuki. Kwa hivyo unakuta kwamba ni vitu ambavyo vimekuwa vinawatafuna wao wenyewe taratibu taratibu, na ndio maana imekuja Swahili Flix inaonekana ni ya SteveNyerere, na Steve anavyoiportray huku inaonekana kama ni ya kwake, kwa maana ya kwamba yeye ndo ameileta na nini, unaona. Sasa wasanii ambao hawamkubali Steve hawawezi kuingia Swahili Flix. Amekuja JB na MPTV. MP wamemchukua JB kama kufanya naye kazi kama ni ambassador. Wasanii ambao hawamkubali JB hawawezi kufanya kazi na MPTV. Unaona? Kwa hivyo bado ndo nitarudi kwenye point yangu kusema kwamba itawachukua muda kama hawataweza kukubaliana na kuondoa hizi tofauti. Kuna njia moja tu ya kufanikiwa, ni kuwa mwenyewe tu binafsi. Kama una shida kweli ya kufanikiwa, usikae kama msanii wa BongoMovie ukategemea kwamba tasnia hii itakuja siku kwamba sijui wataungana sijui na nini wasanii wenyewe kwa nguvu yao wakafanya vitu. Wataungana, lakini kuna wengine ambao watatokea watawapinga. Tushaona hiyo kwenye mambo mengi sana. Nakumbuka hata ile siku tulikuwa pale kwenye ukumbi wa Mwalimu Nyerere Posta, waliitwa wasanii mpaka Rais Magufuli mheshimiwa anawapigia simu live, anawasikiliza na matatizo gani. Alikuwepo yule mwenyekiti wao na Mona Lisa, wakasoma ile sijui risala la nini, wakaelezea matatizo yao, lakini bado kuna wasanii kama Wolper alikuja akasema kwamba walichokiomba sio, mnaumwa mnaenda kuomba panado kwa daktari baada ya kuomba tiba. Yani waliomba vitu vidogo, wanaomba masuala ya bima sijui na nini, wakati wana matatizo lukuki huku. So unaona kabisa kwamba mpaka wanafika pale kulikuwa pengine hakuna ushirikishwaji. Mtu kama Wolper angekuwa ameshirikishwa, pengine angetoa mchango wake ama mawazo yake. Hata ile risala inasoma pale mbele kuelezea pengine changamoto za wasanii, asingelalamika wala kuipinga. Unaona eh? So kumekuwa na hiyo kwamba wanafanya kazi kimazoea, kimatabaka, na hata maamuzi yanafanyika kimakundi makundi hivyo hivyo. Na ndio kitu ambacho nadhani pengine kinawatafuna sana BongoMovie. Anyways, acha tuone nini kitatokea, kwa sababu kinachoendelea mtandaoni sasa hivi ni maneno kati ya SteveNyerere na JB. Una mtazamo gani? Pengine share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.